Kwa muda sasa kumekuwepo na utamaduni wa taasisi za dini au makundi mbalimbali kuendesha makongamano au mikutano ya mkesha siku ya tarehe 31 Disemba kwa lengo la kuaga mwaka unaoisha na kuukaribisha mwaka mpya. Makongamano au mikutano hiyo imekuwa ikifanyika kwenye viwanja vya wazi kwa usiku kucha mpaka majira ya alfajiri. Pamoja na kwamba utaratibu huu umekuwa mzuri na unaleta mshikamano na umoja, ikiwa ni pamoja na kumjua Mungu kwa sababu ya maombi yanayofanyika katika siku hizo, lakini kutokana na changamoto mbalimbali na hasa za kiusalama katika kipindi hiki, serikali inaagiza kwamba utaratibu huo na uendeshaji wa makongamano au mikutano maeneo ya wazi usiku kucha usiwepo mwaka huu katika mikoa yote ya Tanzania, na badala yake makongamano na mikutano hiyo ifanyike kwenye maeneo ya nyumba za ibada na mwisho iwe ni saa 6:30 usiku. Aidha, iwapo kutakuwa na ulazima wa kufanyika kwa makongamano au mikutano siku ya tarehe 31 Disemba 2020, basi taasisi inaweza kuomba kibali kwenye mamlaka husika zinazotoa vibali na kwamba mikutano au makongamano hayo yafanyike katika kipindi cha mchana, wakati wa mchana kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Taasisi zote zenye utamaduni wa aina hii zinaagizwa kuzingatia maelekezo ya serikali kwa kipindi hiki hadi itakavyoelekezwa vinginevyo. Aidha, ukiukwaji wa maelekezo haya utahesabika kuwa ni ukiukwaji wa maelekezo halali ya serikali na hatua zipasazo zitachukuliwa. Nawatakia kila la heri katika mwaka mpya wa 2021 na msherehekee kwa amani, utulivu na usalama. Aidha, liko tukio ambalo limetokea siku ya tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2020 ambalo kimsingi limevutia watu wengi, na lenyewe ni tendo la kishujaa la askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji namba ZM 3847 Koplo Dennis Bryson Minja ambaye anatoka wilaya ya Karagwe mkoa wa Kagera, kwa kushirikiana na askari wenzie na wananchi walifanikiwa kumwokoa mtoto mwenye umri wa miaka 2 akiwa ametumbukizwa katika shimo la choo. Alitumbukia kwenye shimo la choo, na maelezo ya awali yanaonyesha kwamba mtoto yule alikuwa anamfuata mamake akidhani yuko chooni na baadaye akakuta ametumbukia kwenye kile choo. Tendo lile ni la kishujaa sana, na sisi kama serikali na mimi kama waziri ninatamani kupata fursa ya kumshika hata mkono, na kwa hivyo kwa kukumbuka pia kwamba ni kijana huyu huyu, askari huyu huyu, tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2020 pia katika shule ya msingi Murugwanza wilaya ya Ngara alifanya tukio la kishujaa la namna hii kwa kumwokoa mtoto mdogo kwenye shimo la choo. Hali hii imevuta hisia za watu wengi na wadau wa ndani na nje ya nchi, na hivyo wengi wanapenda kutambua kazi yake ya ujasiri na uhodari, lakini pia za kishujaa alizozifanya, ikiwa ni pamoja na upendo kwa watoto. Kwa hiyo na mimi kama waziri ningependa nichukue nafasi kumwagiza Kamishna Jenerali, pamoja na kwamba nimeambiwa amemwandikia barua ya kumpongeza na miezi kama 6 iliyopita tu alimpa cheo, na kwa hivyo na mimi ningetamani pia nipate fursa ya kumshika mkono na kutambua mchango mkubwa huwa anaofanya kwa upendo kwa wenzake, kwa binadamu wenzake. Lakini si jambo dogo kuingia kwenye shimo la choo katika hali ambayo tumeona, na nafikiri clip ile imetembea tembea watu wanaona. Kwa hiyo tunampongeza sana na natamani aletwe basi Kamishna Jenerali angalia utaratibu mzuri na amlete yeye mwenyewe kwenye ofisini kwangu ili na sisi tuweze kutambua na kumpongeza kijana huyu.